Yes, tumetoka kuangalia video ya nyuma search engine optimization upande wa website, tumeangalia search engine optimization upande wa Facebook page, Instagram page, TikTok and YouTube. Sasa hivi tunaangalia jinsi gani ya kufanya search engine optimization kwa kutumia Google My Profile Business. Yaani, pale umetaka kuonekana kwenye Google, biashara yako ionekane kwenye Google au location, Google Map, kuna kitu kinachoitwa Google My Business Profile. Jinsi ya kuitumia ile page au ile product au hiyo app ili biashara yako ionekane kwenye Google au mtu aweze kupata data zako au access ya location ya wewe ulipo. Ni bure kabisa. Sasa unachotakiwa ni kudownload hiyo app inaitwa Google My Profile Business kwenye App Store au Android Store. Ni bure, haulipii chochote. Unachohitajika pale ni kujaza jina la biashara, description, masaa, namba ya simu and then verified. Watakutumia kodi yako, itaingia kwenye simu, utaiweka pale. Baada ya masaa mawili matatu, kama hamna contradiction yoyote ya jina, watakuwa approved na utakuwa live kwenye Google. Sasa jinsi gani ya kuwa live kwenye Google na kufanya biashara na Google kwa kutumia hiyo My Google Profile Business? Ni lazima utumie kufanya kitu kinachoitwa user friendly search engine. Unatumia maneno gani katika description yako, jina lako na hata zile posti zako, unatumia maneno gani ili wateja waweze kukutafuta kwa kutumia Google. Isitoshe, umezoea kuweka video au picha Instagram, YouTube au WhatsApp status na upate follows na wala uuzi. Sasa mimi nakupa siri. Nenda hapo, tumia hii app ya Google My Business Profile. Kuna section ya kusema upload au posti. Sawa? Pale kwenye kuposti utachukua category ya kuweka ile short video yako. Utaandika nguo za kike Kariakoo, suti za kiume Kariakoo, na viatu popote unapouza. Utapost ile video yako, itaenda viral pale watu wanapo search kwenye Google kuhusiana na nguo au vitu Kariakoo, na utatengeneza sale. Kumbuka pia kwenye Google Search Engine sasa hivi kuna sehemu wameweka shorts video. Pale ile shorts videos utaona video nyingi zinatoka ya YouTube, zinatoka Instagram, zinatoka TikTok. Sasa kwa nini usitumie product ya Google original ukawa pale na watakufavor kwa sababu unatumia product ya kwao? Hiyo siri mimi nakupa. Kwa hiyo hile ni kama social media ambayo watu hawaijui kabisa katika kutumia upande wa biashara. Ile sio social media ya urafiki, ile sio social media labda ya kuombana urafiki, sijui kuposti unakula pilau, sijui unaendesha Mercedes Benz. Hapana. Ile ni social media kwa ajili ya biashara, local business tu. Kwa hiyo ukidownload sasa hivi hiyo app itakufanya wewe uonekane kwenye jicho la watu, na mtu utamwagizia mtu location ya biashara yako popote ulipo kwa kufanya kitu kinachoitwa search engine local place. Kwa hiyo mimi nimekupa hiyo na unaweza ukaitumia ikawa faida kwako kwa kufanya biashara. Watu wengine wanafanya biashara na Google kwa kutumia website. Ndio maana nimesema video ya kwanza search engine optimization iko kwa ajili ya website. Lakini kama una website unaweza kutumia hiyo Google My Business Profile kwa kufanya biashara yako na mtu kutumia location yako ya biashara ukiwa popote pale Tanzania, na mteja atakutafuta na atakufuata pale popote ulipo. Ni bure, hautakiwi kulipa chochote, hakuna mass maintenance, hakuna sijui subscriber fee, hakuna sijui, yani ni bure. Download sasa hiyo app inaitwa Google My Profile Business. Hiyo ni app bora kwa local business kwa hapa Tanzania, kama unataka kufanya biashara na Google na uweze kufanikiwa kupata pesa mtandaoni au kufanya biashara mtandaoni, kutangaza biashara yako mtandaoni bure kwa kutumia Google pasipo kulipa kitu chochote.